Yes, mtazamaji wa Manara TV, mechi ya pili mfululizo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa upande wa Young Africans, pointi 6, magoli 5. Leo si Aziz Ki bali ni Maxi Nzengeli, na kushoto kwangu nipo na Superwoman Gold Girl Caroline, sijui Dorin, yani maneno ni mengi, majina ni mengi. E bwana, burudani ya wanayanga inakufanya ushindwe kupumua kwa majukumu mengine. Yani ikicheza Yanga majukumu mengine yote lazima apumzike kwanza.
Yeah, yani lazima asimame alafu Yanga iendelee. Yeah.
Unajisikiaje baada ya uwanja kuruhusiwa rasmi kwa michezo ya NBC, mchezo wa pili kwa Yanga, alama 6 wanabeba?
Cha kwanza wameleta mwamko mkubwa sana wa mashabiki kwa sababu Azam ulikuwa ni uwanja mdogo. I think tungekuwa Azam tungekuwa tushajaza na watu wasingeingia. Lakini tunashukuru TFF, Wizara ya Michezo kwa kufungua uwanja wetu, watu wanakuja wanaenjoy, wanapata experience jinsi, yani unajua kuna mambo ambayo yamebadilika tofauti na tulivyokuwa, na sasa hivi naamini hakuna sehemu ambayo inaingiza kipato kama sehemu ya mpira sasa hivi, kwa sababu mashabiki ni wengi wanajitokeza kila siku endayo kwa Mungu.
Young Africans ame create chance nyingi sana hususan katika kipindi cha kwanza. Shida siku ya leo ilikuwa wapi? Tofauti na mchezo uliopita ambapo nafasi zimetengeneza chache na zimetumiwa kwa ufasaha mpaka Aziz Ki kupata hat-trick.
Leo tulikuwa tuna shida moja, mfungaji tulikuwa hatuna. Kwa sababu japokuwa ameanza konkoni lakini kuna vitu alikuwa anamiss. Unajua yule alikuwa akishikwa anaanguka na alikuwa na speed ile kali ambayo tulikuwa tushaizoea. Endapo labda angeanza Mzize alafu Konkoni akaja kipindi cha pili ingekuwa sawa, lakini leo Konkoni kapoteza mipira mingi japokuwa kacheza vizuri kwa upande wake, na tunashukuru Gamondi sasa kawaweka wote kuhakikisha kwamba wote wanacheza, aone sasa mechi ijayo ataanza na nani, nani atapumzika, nani ataingia kipindi cha mwisho.
Watu wamemisi sana Jonas Gerard Mkude, wangetamani kumuona siku ya leo baada ya kuona Khalid Aucho anakosekana kwenye mchezo, lakini mwalimu hakumtumia. Pengine kwa nafasi yako, unadhani Mkude bado anastahili kupata mechi kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Young Africans?
Kuna mechi ambazo Mkude akicheza anafiti, lakini kwa mechi ya leo nadhani mwalimu aliona kabisa kuna watu ambao walikuwa wanamisi sana mechi nyingi, kwa hiyo akaona bora basi nianze na hawa na wenyewe wajisafishe, tuone kiwango chao kikoje, kwa sababu naamini Mkude ni mtu ambaye ana uwezo, yani ana pressure ya kucheza na pia kiwango chake bado ni kikubwa, japokuwa watu wanahisi kwamba mbona Mkude sasa hivi haonekani, lakini mwalimu naamini mechi ijayo atampanga kwa sababu anacheza sehemu ambayo alitoka kule na akaja huko, hiyo kuna kitu ambacho mwalimu anatengeneza.
Tarehe 5 ni dhidi ya Mtani. Mechi mbili za mwisho umepoteza, moja ikiwa katika ngao ya jamii kwa mikwaju ya penalty na nyingine ni ligi kuu tena goli 2-0. Kibu Dennis alisikika akisema endapo ama Djigui Diarra angejaribu kufuata ule mpira angeteguka nyonga. Wiki ijayo ukihesabu siku kadhaa hivi kwenda mbele unakutana na Mtani. Nini hasa wewe kama shabiki na mwanachama wa Young Africans unaweza kujigamba nalo kuelekea katika mchezo huu?
Cha kwanza naamini, unajua siku zote Mungu kwanza, mengine anafuata. Nachoamini kabisa, Jumapili mnyama anakufa. Tena
Mnyama huyu ambaye ameitoa draw hapa kwa Al Ahly, ametoa draw kwa huko.
Huyo huyo, kwa sababu naamini hakuna kikosi ambacho kinatushinda kwa sasa hivi. Yaani labda wafanye namna wanavyofanyaga, lakini naamini kwa Yanga hii hapa, yani hujui mkabe nani, hujui nani beki, hujui nani namba 9, hujui nani namba 11, hujui nani namba 5. Na pia kama kuna mtu ambaye anahisi kwamba kuna zaidi ya Diarra, basi asubiri tarehe 5 ndo ataamua kwamba ni Diarra huyu au Diarra mwingine.
Pengine kwa upande wa Simba Sports Club, mchezaji gani hasa hatarisha ambaye unaona ana madhara makubwa sana, pengine anaweza kufanya hali ikachefuka kwa upande wa Young Africans kwenye mchezo huu?
Bado labda kidogo sana Kibu.
Kuna Chama, kuna Saido, lakini Kibu.
Kibu au Saido hapana kwa kweli.
Why Kibu?
Kwa sababu unajua ni beki ambaye anajituma kwanza, alafu anajitoa tofauti na wengine. Lakini akikutana yao yao mtoto sana kwake.
Ongea na mashabiki wa Young Africans ambapo pengine ungetamani sana mchezo huo Yanga waujaze kwa asilimia kubwa sana tofauti na watani.
Oya mashabiki wa Yanga, naombeni jamani, Jumapili tarehe 5 usiogope kuja uwanjani, kata tiketi yako alafu tuje tujaze uwanja, kwa sababu tunapokuja uwanjani kumbuka wachezaji wetu wanapata morali, wanapata nia kucheza, alafu wanajitoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo make sure that usikae nyumbani kizembe. Tarehe 5 njoo kwa Mkapa, tuje tuburudike, tuje tuone pila Gamondi.
Tarehe 17 sio mbali.
Tarehe 17. Naombeni muandae matumbo, msile kwanza.
Tusile kwanza. Wala tusinywe.
Msile yani. Yaani msinywe kwa sababu hilo jambo linaenda kuwa kubwa, ni kwamba tunaanza 17, 18, 19. Kwa hiyo sasa jitafakari hapo, utatokaje nyumbani?
Na uongozi mzima Manara TV ndio tutasimamia jambo.
Nyie tena kwa sababu nyie ndo cabinet kubwa.
Familia.
Familia, yani ndo familia yangu, kwa hiyo Kila kitu, masuala ya media, picha, Manara TV watahusika.
Bwana, kila laheri katika kila jambo ambalo unaliona la msingi la kuendeleza maisha. Sisi tunakutakia kila laheri.
Asanteni Manara TV, na nyie karibuni pia tarehe 17 Kigamboni.
Bwana, watu wanauliza wewe unaga sketi? Kinjunga na leo.
Sasa siku ya tarehe 17 nitapiga kinjunga. Sketi sina, nitavaa kwa muda tu kwa sababu kutakuwa kuna wageni rasmi wengi wengi, kwa hiyo itabidi nikanunue.
Una jinsi.
Sina jinsi yani, sina jinsi, nitanunua sketi na gauni.
Bwana, Umetisha sana.
Asante.
Bwana, ni Doreen rafiki yangu mkubwa sana kwa upande wa Young Africans na hii ni Manara TV.